Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tuko kwenye hizi siku kubwa za mateso na kufa na kufufuka kwake Kristo. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kujiweka tayari ili mambo yetu yaende vizuri. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Esta sura ni ya 8, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Siku hiyo hiyo Mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esta mali yote ya Hamani, adui ya Wayahudi. Esta akamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Basi tangu wakati huo Mordekai akaruhusiwa kumuona mfalme. Mfalme akaivua pete yake ya muhuri aliyokuwa amemnyang'anya Hamani, akampa Mordekai. Esta naye akampa Mordekai mamlaka juu ya mali ya Hamani. Kisha Esta akazungumza tena na mfalme, akajitupa chini miguuni pa mfalme huku analia, akamsihi mfalme aukomeshe mpango mbaya ambao Hamani wa uzao wa Agagi alikuwa amepanga dhidi ya Wayahudi. Mfalme akamnyoshea Esta fimbo yake ya dhahabu, naye Esta akasimama na kusema, ukipenda ewe mfalme, na kama unanijali na ukiona inafaa, tafadhali toa tangazo la kufutilia mbali mipango ambayo Hamani alikuwa ameamuru itekelezwe. Mipango hiyo ni ile ya mwana wa Hamedatha, mzawa wa Agagi, aliyopanga ili kuwaangamiza Wayahudi wote katika mikoa yote. Maana ninawezaje kuvumilia kuona watu wangu wanaangamizwa na jamaa zangu wanauawa? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esta na Mordekai, yule Myahudi, tazameni, nimempa Esta mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tena mwaweza kuandika kwa jina langu na kutumia muhuri wa kifalme, kwa sababu tangazo ambalo limetolewa kwa jina la mfalme na kupigwa muhuri wa mfalme haliwezi kubatilishwa. Basi mnamo siku ya 23 ya mwezi wa tatu uitwao Siwani, Mordekai aliwaita makatibu wote wa mfalme, akawaagiza waandike barua kwa Wayahudi na wakuu watawala na maofisa wa mikoa yote 127 kuanzia India mpaka Kushi. Nyaraka hizo ziliandikwa kwa kila mkoa katika lugha yake na hati yake ya maandishi. Hali kadhalika kwa Wayahudi. Mordekai alikuwa ameandika nyaraka hizo kwa jina la mfalme Ahasuero, akazipiga muhuri kwa pete ya mfalme. Na waliozipeleka walikuwa matarishi waliopanda farasi wenye nguvu waendao kasi. Kwa njia ya nyaraka hizi, mfalme aliwaruhusu Wayahudi katika kila mji kukusanyika ili kuyalinda maisha yao. Walikuwa na ruhusa ya kuharibu, kuua bila huruma na kuangamiza kundi lolote la watu au mkoa lenye kuwashambulia kwa silaha pamoja na wanawake na watoto wao na kuziteka nyara mali zao. Jambo hili lingefanyika katika mikoa yote ya mfalme Ahasuero. Mnamo siku ya 13 ya mwezi wa 12, yani Adari. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakutetea na haki yako haitapotea. Mungu atakutetea na haki yako haitapotea. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati kuna jambo fulani nitakalo upata katika mikononi mwako. Pengine ni kazi, pengine ni ndoa, pengine ni promotion, pengine ni jambo fulani ambalo nitakalo upate, lakini kwa sababu haujui mtu, kwa sababu hauna mtu wa kutetea, unapata hiyo baraka ambayo ilifaa iingie katika mikononi mwako, mtu mwingine ameichukua. Mtu mwingine ameichukua ni kana kwamba ni yake. Anaifanya inakuwa yake. Tumsifu Yesu Kristo. Anaifanya inakuwa yake. Na wewe ambaye uliipigania, wewe ambaye unastahili kuipokea, haupati chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuambia siku ya leo, Mungu atakupigania na haki yako itakuja katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma sura ya pili ya Esther mstari wa 19 hadi 23 utapata kwamba Bigthana na Tereshi walikuwa wamepanga njama ya kumuua Ahasuero mfalme. Lakini Mordekai aligundua na akatoa siri, na wakachunguza, ikapatikana ni ukweli kwamba walikuwa wamepanga njama ya kumuua mfalme. Kwa hivyo hawa watu wawili wakauawa. Na ukisoma mstari wa kwanza sura ya 3 inasema, baada ya mambo hayo mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani akawa waziri mkuu. Yaani baada ya mambo haya yote ya kutetewa ili asiuawe, anayepandishwa cheo ni Hamani. Na mtu ambaye ni haki mwenye apandishe cheo ni Mordekai, sio nani? Hamani. Tumsifu Yesu Kristo. Huku nje nafasi zetu, nafasi ambazo nitakana ziwe zetu, zimechukuliwa na watu wengi. Zimechukuliwa na watu wengi. Nafasi ambazo nitakana ziwe ni yako, ni yangu, ni yetu sisi. Wewe ndio ulifanya kazi, wewe ndio ulifanya bidii, lakini haukufaidika hata kidogo. Haki yako ikawa kama imenyang'anywa. Tumsifu Yesu Kristo. Haki yako ikawa imepotea hivyo. Hivyo ndivyo tunavyopoteza mambo mengi katika mikononi mwetu. Kile ambacho kinafaa kiwe chetu, watu wanachukua kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya mtu wao, kwa sababu wanajulikana, kwa sababu ya urafiki fulani na wakubwa. Nafasi ambazo zilifaa zikuwe zetu wanazichukua. Haki ambayo inatakana ikuwe yako inachukuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Inachukuliwa. Inachukuliwa. Hivyo ndivyo Mordekai ilifanyika. Na ikaendelea jinsi ilivyoendelea. Na vile nimesema haki yako haiwezi potea.
Kuna siku mfalme Ahasuero alikosa usingizi na wakaangalia katika, akaitisha vitabu za kumbukumbu, akaangalia na akapata ile story ya Mordekai kumwokoa maisha yake. Ameanza kuulizia, akaulizia kama alipewa chochote, kama alitendewa haki yoyote, kasema hamna kitu alifanyiwa. Hamna. Kaitishwa, Hamani akaitishwa kila kitu, ikaenda vile ilienda. Na kwa sababu Hamani hakuwa anampenda Mordekai, alikuwa anamfanya anakosa amani anapoenda kwenye sherehe. Unajua kuna watu wanakosa amani wakituona. Kwa sababu gani? Hawataki tuishi. Wanapokuona unaishi, wanapokuona unaendelea na maisha yako vizuri, hiyo kitu inawasumbua sana. Mbona huyu mtu anaishi? Hatukutaka aishi, mbona anaishi? Unapata wanasumbukana sana sana sana, wanakosa amani. Wanataka waone kwamba tunateseka, au wanataka wasituone hata kidogo, tutoweke. Kwa hivyo Hamani akapanga njama, akatengeneza hata na mtu wa kumuua nani? Mordekai. Lakini Mungu mwenye haki, Mungu ambaye anajua hujafanya makosa, Mungu ambaye anajua haujahusika mahali popote, alifanya nini? Huo mti ambao Hamani alikuwa ametengeneza kumuulia Mordekai ulimgeuka. Ukisoma hiyo story hiyo sura ya 7 utaona yote. Na mfalme akaamuru auliwa hapo. Harbona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliokoa maisha yako, ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake. Hapo mfalme akaamuru muulie Hamani papo hapo. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mti ambao alikuwa ametengeneza kumuulia nani? Mordekai, ndio ulimgeuka ukamuua yeye. Ndio ulimgeuka ukamuua yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo, yeye mwenyewe. Tunatangaza mambo ambayo watu wanapanga yatugeuke, yatufanyie vitu vibaya. Aina yote ya miti ambayo wanatengeneza ya ituue, Mungu na akabadilishe ikawarudie wao. Sisi tupata haki yetu. Tupata haki yetu kama taifa ambalo linamwabudu Mungu. Tupata haki yetu kama watu ambao wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Tupata haki yetu kama watu ambao wanamtumikia Mungu. Kumbuka, tunamtumikia Mungu, tunamsadiki Mungu, tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, vile tunamsadiki Mungu, Mungu anaenda kutenda. Amina. Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda. Sasa siku hiyo hiyo mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esther mali yote ya Hamani. Yaani baada ya Hamani kufa, mali yake yote mfalme alimkabidhi nani? Esther. Hii mali ilifaa ikuwe ya nani? Ya Mordekai. Kwa sababu Mordekai ndiye aliokoa maisha ya nani?
Ya mfalme. Urejesho. Watu wanaweza kuwa wanajidai wako na mali, wamesonga mbele nini, lakini ni ya kwetu. Yaani siku inafika tunaenda kuirudisha. Ya adui Wayahudi. Ujue kuna watu wengine unapokuwa adui wake unakuwa adui wa watu wote. Hamani alikuwa ametangaza vita dhidi ya Wayahudi na hata akapembeleza mfalme. Nyaraka ilikuwa imetoka ya kuwaua na kuwamaliza Wayahudi wote. Sasa mali imerudi kwa mikono za nani? Mikono za Esther. Hata hiyo ndio siku Esther anamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Kumbuka kutoka mwanzoni hakuwa amemjulisha kitu kama hiyo. Hata walipochukuliwa wasichana wote hapo hakuwahi sema kitu kama hiyo, alinyamaza, lakini muda mwafaka umefika. Basi tangu wakati huo Mordekai akaruhusiwa kumuona nani? Mfalme. Sasa njia zimeanza kufunguka, haki imeanza kutendeka. Ndio nimesema haki ya mtu haiwezi ikapotea, lazima itarudi katika mikononi mwako. Amina, lazima irudi katika mikononi mwako. Sasa ona mambo imeanza kubadilika. Mfalme akaivua pete yake ya muhuri aliyokuwa amemnyang'anya Hamani, akampea Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo. Haki zetu hazipotei. Haki yako inaweza, watu wanaweza ikaichelewesha, watu wanaweza kufikiria wamekunyang'anya, lakini bado itarudi katika mikononi mwako, bado itarudi katika mikononi mwako, kwa sababu ni yako. Ni Mungu ametangaza iwe katika mikononi mwako. Kama Mungu ameachilia kitu kiwe katika mikononi mwako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuitoa. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza badilisha usipate. Lazima utapata kile ambacho Mungu ameweka katika mikono mwako. Sasa saizi amewekewa pete ya kifalme, amepewa pete ya kifalme Mordekai. Hayo ni mamlaka, kwa sababu hiyo pete ilikuwanga na muhuri. Ukiandika barua unaweka, kama ina hiyo muhuri iko meaningless. Sasa Mordekai ni kama anapewa serikali yote. Mordekai ni kama anapewa nini? Nchi yote, kwa sababu ya muhuri. Naye Esther akampa Mordekai mamlaka juu ya mali ya Hamani. Tumsifu Yesu Kristo. Akampa mamlaka juu ya mali ya nani? Ya Hamani. Vile nilisema pale mwanzoni, kuna wakati inakuwa ni dhahiri kwamba, wazi kwamba kuna inatakana tupate vitu fulani, tupate kitu fulani, tupige hatua fulani katika maisha, lakini unapata watu wametuzuia, hawataki tupate hizo baraka. Na kwa sababu wao wanajuana huko mbele au tayari wako kwenye nafasi za uongozi ama nini, unapata wanakuwa na ushawishi mkubwa kutuliko sisi. Hata tukifanya jambo mzuri, wao ndio hupongezwa. Hata tukifanya kitu kizuri, hao ndio hupewa madaraka. Lakini sisi ambao tumekitenda hicho kitu kizuri, tunabaki nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata tumebaki nyuma. Tunakataa hiyo roho, tunaikataa kabisa. Kwa njia ya kipekee, naomba tu Mungu akatuongoze, akatutetee na akatupigania katika maisha.
Haki yetu isipotee. Mungu na akatutetea kupitia kwa njia zake. Huwa nawaambia Mungu anafanya kazi na mtu yoyote na kitu chochote, na atatumia hali yoyote ile ili ahakikishe kwamba kila mmoja wetu umepata haki yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kalia haki yako, hakuna. Hata wakikalia wenyewe watairudisha katika mikononi mwako. Hata wakiikalia wenyewe watakutafutisha. Mambo haitakuwa tu rahisi. Haki zetu lazima zirudi katika mikono zetu, lazima zirudi. Kisha Esther akazungumza tena na mfalme akijitupa chini miguuni pa mfalme huku analia. Akamsihi mfalme aukomeshe mpango mbaya ambao Hamani wa uzao wa Agagi alikuwa amepanga dhidi ya Wayahudi. Ujue haki yetu inaporudi, hata pia mambo mabaya ambayo watu walikuwa wametupangia yanafutika, yataangaliwa. Mambo mabaya, vitu vibaya ambavyo watu wanatupangia vinaenda kuja hadharani na hazitakuwa na nguvu juu yetu. Kupitia kwetu sisi watu wengi wanaenda kuokolewa. Kupitia kwetu sisi njia za watu wengi zinaenda kufanya nini? Kufunguka. Na nyaraka ambayo ilikuwa ile verdict, yale maamuzi ambayo ulikuwa umetengeneza juu yako na juu ya familia yako na timu mzima kwamba muangamizwe, hamtaangamizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya leo Mungu anabadilisha hilo. Ukipenda ewe mfalme, na kama unanijali na ukiona inafaa, tafadhali toa tangazo la kufutilia mbali mipango ambayo Hamani alikuwa ameamuru itekelezwe. Hiyo mpango ifanye nini? Ifutiliwe mbali. Yote ambayo walikuwa wamepanga dhidi yetu ifutiliwe mbali. Wametupangia kifo, wametupangia kunyanyaswa, wametupangia mambo magumu, maisha yetu ikuwe magumu. Hilo tangazo inaenda kutolewa. Sasa Esther alipoliwasilisha hilo katika mikono za mfalme, mfalme alijibu hivi: mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Yaani amewapa mamlaka makubwa, lolote mpendalo. Tena mwaweza kuandika kwa jina langu na kutumia muhuri wa kifalme, kwa sababu tangazo ambalo limetolewa kwa jina la mfalme na kupigwa muhuri wa mfalme haliwezi kubadilishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haliwezi kubadilishwa. Tunaomba siku ya leo maamuzi ambayo watu wametoa na kufanya juu ya maisha yetu, maamuzi ambayo watu wameamua juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya miradi yako, juu ya watoto wako, Inaenda kubadilishwa. Tuendelee tu kumtumainia Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Sasa tumerudishiwa haki yetu, tumerudishiwa mamlaka ya kubadilisha mambo. Haki yetu imeanza kurudi. Haki yetu imerudishwa. Ndio maana nilisema kwamba haki ya mtu haipotei. Haki yetu haiwezi kufanya nini? Kupotea. Ni lazima tunapomtumainia Mungu, tunapozidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, lazima Mungu tu mwenyewe atatutetea. Mungu tu mwenyewe atatufungulia njia. Mungu tu mwenyewe atatuweka vizuri. Kwa hivyo Esther na Mordekai wakaandika hizo nyaraka, wakaandika barua kubadilisha, na zikasambazwa. Kwa njia ya nyaraka hizi, mfalme aliwaruhusu Wayahudi katika kila mji kukusanyika ili kuyalinda maisha yao. Walikuwa na ruhusa ya kuharibu, kuua bila huruma na kuangamiza kundi lolote la watu au mkoa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua hizi vitu zingekaa zilifaa zifanyike kwao, lakini sasa zimegeuka kwa sababu haki yao imerudi. Ilifaa watu waharibu, hawatakuharibu. Hawatakuharibu. Ilifaa watu wakuue bila huruma, sasa ni wewe ndio unaenda kuua bila huruma. Bwana nasema maombi ya leo iwe maombi ya fire kabisa. Tunataka haki yetu iweze kurudi katika mikononi mwetu. Kile ambacho Mungu ametupangia kiweze kikarudi katika mikononi mwetu. Tusikae chini kuteseka. Tusikae chini kuumia. Tusikae chini kuona mambo ikienda vibaya na sisi tumenyamaza. Mwanzoni mliona vile Mordekai alikuwa anakata kwenye gate nini na nini, amenyimwa haki. Saa hizi Mungu amemregeshea kila kitu katika mikononi mwake. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo, kwa vile tunamtegemea Mungu, Mungu na akaturegeshea haki yetu, haki yetu ikarudi. Tumenyanyaswa kazini, kwenye huduma, kwenye mtaa, kwenye kazi zetu, kwenye sijui nini, tumenyanyaswa. Mahali pengi hatujafanyia vitu vizuri. Naomba tu Mungu akatende, naomba tu Mungu na akatupiganie sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akitupigania sisi wote, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaenda kuwa kwetu. Na haki yetu ikirudi, haki yetu ikirudi, tutaishi vizuri, hatutauawa na hatutafanyiwa kitu chochote kibaya, kwa sababu kile ambacho Mungu ametaka, yale ambayo Mungu alikuwa anataka tufanye, ameyaachilia katika maisha ya kila mmoja wetu. Sasa uregesho umetendeka. Tumeregeshewa kila jambo. Tumeregeshewa everything katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe haki zetu zifanye nini? Zirudi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba wewe ni mtetezi wa wanyonge. Nakushukuru kwamba unatutetea kila wakati. Nakushukuru kwamba hata siku ya leo unaenda kuturegeshea haki yetu ambayo ilikuwa imepotea. Tumenyimwa haki kazini, tumenyimwa haki kwenye huduma, Kwenye taasisi. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa. Haki za kila mmoja wetu ziweze kurudi. Watoto wako wasikae chini kuteswa na kufanyiwa vitu vibaya. Hiyo tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Kule ambako tulinyanyaswa, tulinyimwa haki, tulifanyiwa vitu vibaya kwa njia moja nyingine, tunaicancel yote in the mighty name of Jesus, na kuachilia tu ushindi wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Haki zetu zirudi, tusipotelee nje na tusifanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanene mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanene mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Anzeni kupokea ushindi, anzeni kupokea mazuri kutoka Mwenyezi Mungu. Naendelea kuachilia uponyaji. Uponyaji wa mwili na roho naenda kuachilia. Mnafunguliwa hata kifedha, haki zenyu za kifedha, kazini, kila kitu inarudi. Mungu awatendee na Mungu awapiganie katika maisha yenu ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Atuombee ili haki zetu isipotee hata mara moja. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea, endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea mambo mengi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi na tuombee mazuri. Pokeeni miujiza na pokeeni neema nyingi kutoka kwa mikono za Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Tutembee pamoja katika sala tukimtumainia Mungu. Kweli tuombe siku ya leo, haki yako irudi. Pengine we ni mjane, umeteswa, umefanyiwa vitu vibaya. Tunatangaza haki yako ifanye nini? Irudi. Ile baraka ya Mungu, ile neema za Mungu na yale mazuri yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka katika maisha yako. Iendelee kutendeka katika maisha yako, iendelee kutendeka katika kazi yako, iendelee kutendeka katika kila jambo ambalo unafanya. Naomba Mungu awalinde na awakinge na mabaya shetani. Mubarikiwe sana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana.